Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na hii video ambayo imeenda viral kweli kweli, ambapo tunafahamu kwamba hapa Bongo bwana, sasa hivi wadau wengi sana wamekuwa wakitumia mtandao wa TikTok. Yaani hapa Tanzania bwana, katika mitandao ambayo inatumika zaidi kibongo bongo bwana, mmojawapo ni TikTok. Ukiachana na Instagram, basi inayofuata moja kwa moja ni TikTok. Kwa hiyo TikTok bwana umekuwa ni mtandao pendwa kwa Watanzania wengi. Yaani watu wanajinyima waweke bando waingie TikTok, watu wanajinyima waweke bando waingie Instagram, then baada ya hapo bwana inafuata YouTube. Kwa hiyo hapa Bongo bwana ni kwamba vijana wengi sana wanapendelea TikTok na hususan majira ya usiku. Unakuta kwamba watu wengi sana wanakuwepoge wako live. Ukiingia TikTok mida ya saa 7 unakuta watu wako live mzee. Kuna watu wanakesha, ukiingia mpaka mida ya saa 8 saa 9 unakuta bado watu wako TikTok live. Umeona eh? Kwa hiyo hii sio tu kwa watu wa kawaida, wananchi tu wa kawaida, hii ni mpaka kwa mastaa, ma celebrity. Kwa mfano kama vile Feisal Toto, tumemwona naye pia yuko live, anaruka live na watu randomly. Mtu yoyote yule unaweza ukaingia naye live ukapiga naye story, na hiyo tumeiona kwa makomedian wengi sana wakina Steve Mweusi na wengine kibao, huwaga wana huo utaratibu wa kuingia live usiku. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Fei Toto bwana ameonekana akiwa yuko live na huyu bidada, kuna bidada hapo ameruka naye live na walikuwa wako wana have fun, yani unajua bwana, walikuwa wana enjoy, wanazungumza, wanapiga story, wanajibu comment za mashabiki, wanajadili vitu vya hapa na pale. Fei Toto ni mtu ambaye yani hapa ndo naijua character ya Fei Toto kwamba yuko vipi. Ni mtu ambaye yuko very charming, ni mshikaji ambaye hana noma, yani yuko very normal. Umeona bwana, kwa hiyo alikuwa yuko na shabiki yake live, wakawa wanapeana challenge. Kwa hiyo huyu shabiki alikuwa mixer kurushwa vichulachula, ni bidada huyu alikuwa anarushwa vichulachula pale na Fei Toto, huku Fei Toto naye pia kuna mistake anafanya kwenye hiyo live, yule dada anamwadhibu, anamwambia labda kwenye challenge akishindwa Fei Toto yeye anajipaka unga, na kweli alikuwa akifanya hivyo, mapoda nini anajipaka usoni. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, na ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana huko mtandaoni. Baada ya Fei Toto, ukiachana na hii, kuna ile interview ya Fei Toto ambayo alizungumza akasema kwamba yeye anaipenda Yanga, anazungumza sana na Hersi, wako poa, wanapiga story. Engineer Hersi ambaye ndo rais wa Yanga amekuwa akimshauri sana Fei kwenye issue ambazo anazifanya kwenye mambo ya mpira na nini, lakini ukiachana na hiyo story ambayo ilitrend kuhusiana na hayo aliyozungumza Fei Toto kuhusiana na possibility ya yeye kurudi Yanga, hii ni kitu kingine ambacho kimetrend sana wiki hii kumuhusu Feisal Salum Toto. Ameruka huko TikTok na hizi video zimesambaa sana mtandaoni, na kuna peji nyingi zimekuja kuripoti kuhusiana na jambo ambalo Fei Toto ameonekana akiwa analifanya huko TikTok. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana Fei Toto na watu wake wa TikTok bwana wana dunia yao ya peke yao. Alafu hapa chini wakaandika caption kwamba moja kati ya clip ambayo imesambaa kwenye mitandao hususan TikTok ni hii ya mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Azam Fei Toto alivyokuwa live na marafiki zake huko kwenye mtandao wa TikTok. Wengi wamefurahishwa sana kwa namna ambavyo Fei Toto ameweza kuinteract na mashabiki zake bila tatizo lolote na kucheza nao game za mitandaoni, yani challenges. Lakini pia wengi wanahoji kwamba usahihi wa mchezaji kuingia live mtandaoni na kuhoji, je, ni sahihi? Kuna watu wanauliza kwamba hivi vitu ambavyo Fei Toto anavifanya huko mitandaoni, je, ni sahihi? Kwa upande wako una maoni gani? Unaona kwamba ni sahihi au sio sahihi mchezaji kama huyu wa timu ya taifa kuingia mtandaoni na kufanya vituko? Weka maoni yako hapo chini. So nitakusomea comment, lakini nataka kwanza uwasikilize hapa the way ambavyo Fei Toto mwenyewe alivyokuwa anafanya au alivyokuwa anazungumza na mashabiki zake huko TikTok, huko akiwa wanapeana challenges.
Mazoezi, kufanya mazoezi. Hivyo ndo napenda mimi.
Ehe. Yaani usoni huku, yani jipakaze pakaze pakaze pakaze. Maana ngoja niwaite watu wangu kwanza. Waziri mbona hajaingia? Mimi simuoni.
Hatari wanangu.
Aseme shikamoo Simba. Hawezi, labda aseme shikamoo aje. Sogea huku.
Umuone waziri wako, tucheze game hapa.
Waziri yupo, waziri yupo.
Hajapanda.
Wanangu, wanaona mzalilisho niliopata.
Zanzibar Kiswahili unakijua. Aziza.
Wanangu, wanaona mzalilisho niliopata.
Yaani hapo bado.
Mwanangu, msikuke kweli. Waziri njoo niokoe ndugu yangu.
Hivi unajua si maneno yanawatoka. Maneno yanawatoka. Nyie Fei alivyokuwa ananipelekesha kunipeleka hadi makaburini, kunipakisha maunga, bwana kwa muongei. Eti unapelekeshwa na demu. Nyie hivi mna akili kweli?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana dogo na mambo huyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, huyo hapa anaitwa Diva Cutie ameandika kwamba Fei bado ana maokoto fulani hivi au kuna baadhi ya mambo ana Fei bado ana kautoto fulani hivi au kuna baadhi ya mambo labda hakupitia utotoni. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba angefanya hayo Aziz Ki ungewasikia watu wanauliwa kiwango. Umeona eh? Ila kameyafanya Mtanzania mnaona fresh tu. Okay? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukisikia kwamba kufurahia maisha na marafiki ndo huku, wala haina madhara. Anachokifanya Fei ni kurefresh mind. Of course. Yeah, mi sioni kama kweli kuna ubaya wowote kwa upande wangu mimi binafsi ninavyoona, naona kwamba ni fresh kabisa kwa sababu ni jambo la kurefresh mind kweli, kama wadau wanavyosema kwamba Fei Toto kuruka live na mashabiki zake, kufanya challenge, kupiga nao story, kufanya vitu vya ukatuni ukatuni, vibonzo na nini, wala hakuna ubaya wowote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe pia tunataka tuone maoni yako, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeonekana huko mitandaoni. Unaona kwamba kina ubaya wowote? Kama kina ubaya wowote, weka maoni yako, tuambie na kwa nini unahisi kwamba kina ubaya. Lakini pia vile vile kama hakina ubaya, pia weka maoni yako vile vile, tuambie kwa nini unahisi pia hakina ubaya wowote. So weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.